Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote. Binafsi nimeprove kwamba Tina na Mzee Gamba ni vichaa wajao watakaokuwa wanarandaranda mtaani, maana kuna vichaa wengine kazi yao ni kulala tu, au ni vichaa walio hai. Kwa kifupi, mifumo ya maisha imewavuruga, kwa sababu haiwezekani Tina aamke asubuhi adai simu yake haionekani na kujiuliza itakuwa imepotelea wapi, aidha njiani wakati anakimbia kiama au kule kwenye kipigo kikali. Ingawa haieleweki ametokea wapi, sijui ni hospitali au ni pharmacy, kufungwa mkono au kajipatia matibabu mwenyewe, haieleweki. Halafu wakati huo huo unakuja kumwona Mzee Gamba na yeye anatapa kumtafuta mwanaye kwa simu ya inspekta na mwanaye hapatikani. Kwani kuna shida Mzee Gamba akifia mahabusu? Si aliua Mzee Zinge na kupora mali za baba yake na Kelvin, hatimaye Mzee Kelvin akaenda mbinguni kwa lazima. Anyway, unaweza ukasema kwa nini Timothy anawaita vichaa Tina na Mzee Gamba? Ipo hivi, swali kubwa, je, ni kweli Tina ana simu au hana? Na kama anayo kaipata wapi? Jibu ndiyo, ni kwamba anayo, ila ameipataje? Nadhani alibana bajeti zake baada ya kuuza simu ile ya mwanzo. Yaani ipo hivi, hapo kwa kutaka urembo na pesa ikaipa yote, hata umeme alishindwa kununua. Nne, kuna pesa niambia hawa kwa maana ya Tina na Mzee Gamba wana akili? Sidhani. Anyway, wameshaweuka ni vichaa wajao, akibalala watajiju maroho mabaya yanawalipa na bado mtakoma. Nafikiri kipigo cha Tina cha kule kwa guest house pamoja na kuswekwa mahabusu kwa Mzee Gamba ndiko kunakopelekea hawa kuwa vichaa wajao. Je, Mzee Gamba ataokolewa na nani? Na yupi atampa taarifa Tina kuwa Mzee Gamba yupo mahabusu? Perfect. Ipo hivi, Tina anaweza kufika mahali mzee wake anafanya kazi na kupewa taarifa za kuwa yupo mahabusu. Yaani ile sehemu ambayo Mzee Gamba alikuwa akifanya kazi, kama Tina ataenda ataambiwa kwamba mzee wako yupo mahabusu, alibebwa na polisi kwa kosa la kufilisi ofisi, au kama akifika pale akamkuta mama Micharuko ambaye amemdunga mingumi kule guest house, huenda Tina akapasha mbio ndefu ili ajiokoe kudundwa tena, asiumie wala kuvunjika mikono au miguu, na asijue mzee wake yupo wapi, then akarudi next time kuweza kufuatilia mpaka kujua mzee wake alipo. Je, kama akimpata Mzee Gamba kwamba yupo mahabusu, pesa ya kumtolea huyu mzee wake ataipata wapi? Hapa nimewaza maeneo mawili. Moja, Tina anaweza kwenda kuomba msaada kwa jibaba lake walau akamtoe Mzee Gamba mahabusu na akakubaliwa ama kufukuzwa, labda kama akiombwa penzi tena ili kuweza kufidia maumivu ambayo jibaba alipata na raha kupata usiku mzima. Pili, Tina kuomba msaada wa kifedha kwa Dennis kwa mara ya pili ili akamtoe mzee wake mahabusu, na hapa pia anaweza kupewa au akakataliwa. Kibaya zaidi, Tina na Maya hawajamalizana, kipigo kinakuja kuendelea home, Tina atajuta. Then concept ya pili, sina hakika kama OT anaweza kumaliza safari yake ya ushushushu kwa sababu inakuja kuwa ni ngumu sana kujinasua pale ambapo atapewa kazi kwa kukumbushwa kuwa ahakikishe anamnasa Dennis na nyendo zake zote, halafu akawa anawaficha. Muda huo wastuke na kumwagiza Boniface, yani Kelvin akamwagiza Boniface afai jukumu la kumpeleza Dennis na OT, halafu aje kuwafuma wakiwa pamoja wakipanga udhalimu wao. Patakuwa patamu hapo, na ni lazima iwe hivyo. Labda kama OT atajifanya panya mwenye kung'ata na kupuliza.
Siku yake ikifika tutamweka msalabani kama Yesu. Perfect. Hii ni Kibox Media na Timothy, and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio ya kwenye hii series. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but Timothy nipo hapa, twende kazi. Binafsi nimependa sana namna Tina kimemramba na bado basi wangemnyofoa na miguu apate magongo. Ila najiuliza Maya alikuwa anawaza nini kumpea baba wake Tina pisi yenye tamaa na hela na ni fundi kwa mipinduko? Hii sioni kama Maya anapaswa kulia, si mwenyewe alisema huyu hapo shughulika naye. Sasa kimeumana, anyway wapigane vita iishe tu, na hapo siku za usafi wa choo nina hakika zinaisha. Tina atajuta, yani kabisa atakoma. Namna mzee Gamba kimemtafuna imekuwa safi sana, aendelee kubaki maabusu, mbuzi mdunge, atoke na malaria, atajiju. Na hapa ndiyo mwisho wa maisha yake. Kesi ya kuhujumu uchumi wa kampuni inamkujia juu hivi karibuni, moto unawaka kwake. Patamu hapo. Namna Loveness kapendeza sijawahi kuona. I say lazima bibi wangu nimshonee kama hivi. Huu mtoko ni mzuri mbaya mbovu. Hakika mke tunaye safi sana. Sasa unadhani ukivaa kama Loveness na ukawa na tabia nzuri smart kama Loveness huwezi kuolewa? Oho, jifunze wewe. Huko ofisini umakini ni mkubwa sana. Kelvin na Boniface wapo unyama sana. Oti jiandae, maabusu inaweza kukuhusu. Maendeleo ya afya ya Mama Kendi yapo salama na nimependa sana hali yake kuwa njema, ila Loveness bana, kumbe na yeye ana wivu bana. Sijui kama angeambiwa kwamba huyo ni mrembo pembeni, ni mke wake mtarajiwa wa Kelvin, kwa maana ya mke wa pili ama bi mdogo, sijui ingekuwaje, nafikiri ngumi zingelia. Finally, unadhani Tina akapata wapi simu ingawa aliuza na pesa akasema hana? Ama unakubaliana na mimi kama alibana pesa ama alibana hela yake ambayo aliuza simu ya mwanzo na amefanikiwa kununua simu nyingine, ama jibaba limempatia? Niambie umependa nini kwenye analysis ya leo na umejifunza kitu gani? Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, basi itafutwa mara moja. Cha msingi edit ili ikae sawa, kwa sababu kama comment ikiwa kama kamzimu tutaifuta, maana maadili ya Kibox Media Family hayakubaliani na comment ambayo haina mstari mnyofu. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao. Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wai Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote.